Ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wake mtaharifu na ali za mtume wake walio wataharifu, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuna nafasi mzuri na tuna nyakati mzuri na tuna muda mzuri wa kuzilea nafsi zetu ili tuweze kufikia katika ile daraja ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunalimaliza kumi la pili. Tulikuwa ni kama mchezo mchezo au ni kama dhihaka. Tumeianza siku ya kwanza tukalimaliza kumi la kwanza, na sasa tunaelekea kulimaliza kumi la pili. Ni muhimu sana kila mmoja wetu ajiulize katika haya makumi mawili ameweza kufanya kitu gani? Je, ameweza kufikia yale malengo yaliyokusudiwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Je, kiuchache nimeweza kumfuturisha hata mtu mmoja aliyekuwa anahitaji kufuturishwa kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali katika khutba ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Shaaban? Au je, nimeweza mimi kuzitumia siku kama hizi ili niweze kuingia katika wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana? Je, nimefanya kitu gani ambacho mimi kweli ninaweza kujivunia kwa kuwa mimi kweli ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Haya ni maswali muhimu kila mmoja wetu ni lazima ajiulize kiuchache, ili tuweze kujua, kila mtu ajue tupo katika daraja gani ya wanaofunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kuna hadithi zimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ali zinasema kwa kuwa ni wangapi wenye kufunga lakini hazikuwa saumu zao isipokuwa ni kujiweka na njaa, isipokuwa ni kujiweka na kiu. Kwa hiyo ni muhimu tujiulize, je, na sisi tuko katika kigawanyo hiki ambacho kweli tutakuwa tumekaa na njaa tu, hatuna chochote tulichokipata ndani ya mwezi mtukufu huu, au la sisi tutakuwa tunaingia katika zile daraja mzuri tatu ambazo nitajaribu kuziashiria, daraja ambazo zinatakiwa kila mmoja wetu awe ni mwenye kujichunga. Ndiyo maana tukaambiwa moja ya falsafa muhimu ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili mtu aweze kuidhibiti nafsi yake, fastaqim kama umirta, tuweze kulingana sawa na kufanya yale yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni muhimu sana haya maswali tujiulize. Kiuchache mtu awapo atasema kwa kuwa mimi nimefunga, yani maana ya kufunga ni nini? Inni nadhartu lirrahmani sawma, kwa maana mimi nimeamua kujiepusha na yale yenye kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umefunga ulimi wangu, limefunga sikio langu, limefunga jicho langu, umefunga mkono wangu, viungo vyangu vyote vimefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo kweli mtu akisema kwa kuwa mimi nimefunga, basi itakuwa amefunga kisawasawa. Lakini inawezekana ikawa pia watu, kwa sababu daraja zimetofautiana za funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo baadhi ya maulamaa wamezigawa vigawanyo vinne, lakini kile ambacho ni maarufu zaidi ni vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza, kama wanavyosema baadhi ya maulamaa, ni ile somu ya wengi wetu, kwa maana wengi wetu ni ile somu, kwa kuwa madamu nimefunga tu, Mwenyezi Mungu ametaka nifunge, basi na mimi nimefunga na kujiepusha na yale mambo 10 ya kuharibu saumu. Hiki ni kigawanyo cha kwanza. Kiuchache ndio nikasema iwapo kila mmoja wetu atajiuliza, basi hata ikiwa hakupata ile daraja ya pili, angalau aingie katika hii daraja ya kwanza, Kwa sababu kila daraja haianzi juu kushuka chini, inaanza chini kupanda juu. Ile ya chini mtu akipata ya pili, basi amepata ya pili na ile ya kwanza pia imeingia. Na ndipo wenyewe wanasema kuna masharti ya kusihi saumu, na masharti kama haya yanapokamilika, basi itakuwa mtu ameshakamilisha hili daraja la kwanza, akawa yeye amefunga, hakula, hakunywa, hakufanya yale mambo manane mengine yaliyotakiwa. Kwa hiyo atakuwa ameshaingia katika hili daraja la kwanza. Lakini kuna daraja la pili. Hili daraja la pili kuna maneno ya Imam Zainul Abidin salamullahi alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nitajaribu kuyapita pita haraka haraka kisha ni yashereheshe. Daraja kama hili ni daraja ambalo ukiongezea yale masharti ya kusihi saumu, haya ni masharti ya ukamilifu wa saumu. Yani saumu inafikia katika kilele mtu pale atakapokweli kusema kwa kuwa mimi nimefunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi kweli atakuwa anastahiki kuwa yeye kuingia katika wale wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Du'itum ila dhiyafatillah, tumeitwa katika ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyeji wetu ni nani? Kwa hiyo yatakikana kiuchache angalau tutoke katika hili daraja la chini tuingie katika hili daraja la juu. Na hili daraja la juu ambalo ni daraja la pili, Al-Imam Zainul Abidin salamullahi alayhi anatuambia baada ya kumswalia Mtume na ali zake, anasema, anamwambia ya Rabbi alhimna ma'rifata fadlihi wa ihlala hurmatihi. Anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilham, atupige tochi, atupige taa ya kuweza angalau tuweze kujua fadhila ya mwezi mtukufu kama huu, tuweze kujua daraja ya mwezi mtukufu kama huu. Kisha anaendelea anasema, pia utupige ilhamu, utupige tochi ili tuweze kujihifadhi na kujiepusha na kila kile kitu ambacho umetukataza, kila kile ambacho hupendi kutuona ya Rabbi, basi tupe ilham sisi tujiepushe na kitu kama hiko, na utuongezee kwa kuwa kila pale mahali ambapo patakuwa panakuridhisha, mahali ambapo unapenda kutuona tuwepo mahali kama hapo, basi ya Rabbi tupe taufiki iwe sisi utatuona katika sehemu kama hizo, na tusiwepo katika zile sehemu zenye kukuudhi na kukukera ya Rabbi. Kisha anaendelea anasema, wa a'inna ala siyamihi bikaffi aljawarih, utupe msaada, utusaidie ili tuweze sisi kila kiungo chetu kufunga kwa ajili yako ya Rabbi. Wastimaliha fima yurdhik, na kuzitumia katika kila jambo ambalo litakuwa linakuridhisha. Asema mpaka mwisho ifikie, kwa kuwa sikio letu halisikii kitu isipokuwa kile chenye kukuridhisha wewe ya Rabbi. Mdomo wetu hauzungumzi isipokuwa kile chenye kukuridhisha wewe. Yani kila kiungo kiwe kipo katika yale yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo tunarudi katika yale maswali nikayauliza ya mwanzo, iwapo kweli kila mmoja wetu atajiuliza na akae faragha, ndiyo ile maimamu wanatuambia kwa kuwa man lam yuhasib nafsahu, yule asiyejihisabu nafsi yake si katika sisi, kwa sababu yatakikana wacha ile ya kila siku. Haya 12 yamepita, tukae alal akali kiuchache, kama itakuwa hatukujihesabu kwa kila siku, basi tujaribu kujiuliza haya 12 tumefanya nini? Kweli Mwenyezi Mungu yuko radhi na sisi? Kuna wenzetu waliokuwa na hamu wanataka kuifunga Ramadhani lakini hawakufanikiwa kufunga. Sawa sawa ni watu waliokuwa wagonjwa hawakuweza kufunga siku kama hizi. Kuna na wengine ambao wamekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa kwa hiyo sisi hatukufika hapa kwa ajili ya ujanja wetu. Sio, hatuwezi tukasema kwa kuwa sisi ni wajanja sana basi tumeweza kufanikiwa kufika hapa. La, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo al-Imam Zainul Abidin salamullahi alayhi anasema, kwa kuwa ya Rabbi, kama ulivyotupa uwezo tukaweza kufikia hapa kuukuta mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tupe uwezo pia kuepuka yale ambayo hayakuridhishi ya Rabbi. Tupe uwezo ya Rabbi pia tuweze kuyafanya kila lile ambalo litakuwa linakuridhisha, iwe sisi kweli tutakuwa tumeingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tutakuwa ni katika wale watu ambao wamesifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali katika khutba ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Shaaban. Kwa sababu leo ukiangalia katika khutba kama ile, nilijaribu kugusia kwa mbalimbali. Moja, tunaambiwa tuwarehemu mafakiri wetu, tuwasikitikie, tuwaone huruma. Na hii huruma hatukuambiwa mafakiri, nairudia, tumeambiwa fuqaraakum. Kwa nini tuambiwe fuqaraakum? Kwa sababu chako hukitupi, hata kikiharibika utapigania kukitengeza. Ikiwa mimi ni mgonjwa, mkono umeumia, sitokwenda kuukata, nitakwenda kuutibu kwa sababu ni mkono wangu. Kwa hiyo ikiwa sisi kweli tunataka kuingia tuweze kulipata alal akali kiuchache hili daraja la pili, basi tuyaangalie haya, kile kilichoharibika ambacho kiko ndani ya jamii yetu, kiko ndani ya umma wetu, basi tujue kwa kuwa hiki ni chetu, inastahiki kila mmoja wetu ajitolee kwa ajili ya kukilinda, kwa ajili ya kukihifadhi, kwa ajili ya kukiongoza. Na ndipo pale tukaambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ubora wetu na utukufu wetu na fadhila zetu ni pale tutakaposhikamana na haya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama umma mmoja. Panapotokea kosa, kila mmoja wetu iwe ni mwenye kumkataza mwenzake kwa njia nzuri, kwa njia za busara, na pale anapomuona mwenzake amefanikiwa, iwe pia ni mwenye kumpa pongezi na kumpa hongera. Kwa hiyo hiki ni kigawanyo cha pili ambacho nimejaribu kukifupisha fupisha. Kiuchache ni kujiepusha na kila lile jambo ambalo litakuwa halimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya upuzi, mambo yasiyoeleweka, kukaa mabarazani kuzungumza mambo ambayo hayana kichwa, hayana miguu, kusikiliza mambo ambayo hayana kichwa, hayana miguu. Na ndipo hapa utapata kuna hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa al-Imam Sadiq alayhi salam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema ukifunga, alitaja kiungo kimoja kimoja. Kwa hiyo asema ukifunga, kifunge kila kiungo chako katika mwili wako. Mwisho akamalizia kusema, yeye amekitaja kimoja kimoja, ufunge mkono wako, ufunge sikio lako, ufunge mdomo wako, kwa maana katika kila kiungo chako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuone pale anaporidhika, akusikie na kile kinachomridhisha. Katika kila unachokifanya kiwe kinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo mwisho akamalizia Alimamu Sadiq akasema, wala isiwe siku yako ya kufunga ni kama siku yako nyingine. Kwa maana mtu akikuona ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani aseme kweli huyu si yule nilikuwa nimezoea kumkuta katika miezi mingine. Aone kweli kuna mabadiliko, anione mimi ni mtu mwingine, si yule mtu niliyekuwa wa mahasira, mtu wa kutupa matusi, mtu wa kuzungumza mambo ovyo ovyo, mtu ambaye sina huruma, siwahurumii wadogo, siwaheshimu wakubwa. Ikiwa kweli itakuwa nimefikia kiwango kama hiki, mtu atakuwa akiniona kweli atakuwa anaweza kutofautisha kuona kwa kuwa mwezi wangu wa Ramadhani ni tofauti na miezi mingine, basi itakuwa kweli nimeweza kuingia katika hili daraja la pili. Isitoshe, katika hili daraja la pili kuna mambo mengine mawili muhimu sana, kwa sababu kuna wengine tunafunga katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaweza tukawa tumefunga uzuri, lakini ikifika usiku, basi usiku wetu huwa hauna tofauti na miezi mingine katika mambo yoyote tunayoyafanya, hata katika kula pia inakuwa hatuchagui kile tunachokula, tunakula kitu gani.
Hata ikiwa tunakuwa tunakula cha halali, basi itakuwa ni kuvimbiwa na kujaza matumbo mpaka mtu inakuwa mwisho akimaliza kufuturu. Wajua sio mambo ya dhihaka, ni mambo yanatokea. Sijui kama mshawahi kuziona baadhi ya klipu, watu utapata yeye akisha kula daku, basi insha Allah taala akilala mpaka mchana ndio ainuke, kwa sababu huwa amekula amevimbiwa, amekula ametakana, mpaka hawezi tena hata kupumua, kupumua anapumua kwa tabu. Sasa itakuwa mtu ataupatiliza vipi huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa atakuwa yuko katika hali kama hii? Na ndipo tunaambiwa huyu mtu ambaye ameingia katika hii daraja ya pili, inapofika usiku ameshafungua mwadhini, anakuwa ni mtu hajifahamu tena, hajielewi, ni mtu ana wasiwasi, analia mbele ya Mola wake kwa kuwa ya Rabbi, je, hii siku yangu saumu yangu umeitakabali au mimi ni katika wale watu niliokaa na njaa? Hapa ndio alkhawfu waraja. Inapofika ile magharibi imefika, ukenda ukikaa na wale wacha Mungu ndo utawapata mpaka wanatetemeka, kwa sababu hawajui isije mimi ikawa nimekaa na njaa kama walivyokaa wengine. Je, mimi nimefanya katika yale mambo ambayo pengine yalikuwa yana shaka hayastahiki kufanywa, au la, nimejiepusha na mambo kama haya? Ikiwa kweli atakuwa amejipata kwa kuwa yeye amekuwa amefunga kisawasawa, basi ananyanyua mikono na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili amuongezee na ampe uwezo wa kuyafanya mazuri zaidi ya haya. Na ndipo ile katika hiyo hadithi iliyozungumza na Mtume sallallahu alaihi wa ali mwisho wa mwezi mtukufu wa Shaabani inawalenga watu kama hawa. Mtume anaposema muombeni Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati kama hizi kwa nia zilizo safi, kwa nyoyo zilizo safi. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amewafungulia milango ya kuzipokea dua zenu. Ni nyakati mzuri, kaeni mumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu mjinga, mtu muovu ni yule ambaye atatoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ikawa hakusamehewa madhambi yake. Ndio Mtume anamuita huyu ni ashaqi, mtu mjinga, mtu muovu, jitupite ambalo halijielewi. Amepewa mwezi mtukufu kama huu, pia ameshindwa kuutumia. Kwa hiyo ikiwa tunataka kuingia katika hiki kigawanyo cha pili, haya ni maneno ambayo yametoka kwa maasumin alayhimussalam, yataka tuyazingatie ili tuweze kweli sisi tuseme kwa kuwa tumefunga, na funga yetu si funga ya kama hayawani, kwa sababu hayawani yeye ana matamaniwa na sisi pia matamaniwa kama hayo tuko nayo, ya kula, ya kunywa, ya mambo ya mahusiano ya kijinsia. Ikiwa itakuwa mimi funga yangu ni hiyo, basi itakuwa nimepanda tu kidogo, kama nimempita hayawani kidogo, lakini kwa sababu mimi kama mwanadamu nina uwezo mkubwa zaidi ya kufika mpaka katika daraja ya malaika. Na hii ndo daraja ya tatu. Katika kile kiwango cha tatu ambacho tunachotakiwa, cha kwanza ni kile cha watu wafunga wa kawaida, cha pili ni hiki ambacho yatakikana kila kiungo kifunge, iwe mtu atajiepusha mpaka na yale mambo ambayo atakuwa anashaka nayo, kwa sababu anaogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asije akamkasirikia. Kiwango cha tatu, na ndipo baadhi ya maulama wanasema hiki ni kiwango kigumu sana, ni daraja ngumu sana, sio kila mmoja anayeweza kuifikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni yale maneno al-Imam Ali salamullahi alayhi anayosema, hubbu dunya rasu kulli khatia. Kwa sababu sisi mapenzi yetu ya dunia tumeipiga makamama dunia, kila kitu tunakiona ndipo hapa, kiko hapa katika hii dunia. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaingia katika hii daraja ya tatu. Kwa sababu gani? Kwa sababu daraja ya tatu wanasema ni ile daraja ambayo kila unachokifanya ni kama umekiweka wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani hakuna chochote unachokifanya isipokuwa ni kwa ajili yake.
Na ndipo wanasema mpaka fikra, mpaka mitazamo, yani hakuna chochote wewe katika mwezi mtukufu kama huu uwe unapofikiria, kila unalolifikiria, kila unapokaa peke yako sawasawa unakaa na wenzako. Ndipo katika ile khutba ya Imamu Ali salamullahi alayhi alipokuwa anawasifu wale wacha Mungu akisema kwa kuwa wao hata wakikaa na wale watu ambao wameghafilika, wao hawahisabiki katika wao, kwa sababu wao huwa wako katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mahali utampata yeye amekaa na amekuwa faragha, hasemi kitu. Na ndipo kuna baadhi ya dua ambazo zimepokewa kutoka kwa maimamu, inasema: Ilahi habli kamala al-inqita'i ilaik wa anir absara qulubina bidhiyai nadhariha ilaik hatta tahriqa absaru alqulubi hujaba an-nur fatasila ila ma'dini al'azama wa tasira arwahuna mu'allaqatan bi'izzi qudsik. Waiona hii daraja ya nne au daraja ya tatu, hii ni daraja ambayo maimamu wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, habli kamala al-inqita'i ilaik, ya Rabbi tupe zawadi, au ya Rabbi tusaidie, ya Rabbi tupe uwezo, iwe sisi tumekata kila kitu. Qudsik, umefika katika ule utakatifu, umefika katika ile nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo wewe utakuwa unaweza kupokea moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kadiri ya uwezo wako. Na ndipo maneno ya Imam al-Khomeini ridwanullahi ta'ala alayhi anasema katika kigawanyo kama hiki, na yeye mara nyingi huwa anajizungumzia yeye kama yeye, anasema sisi ni waja dhaifu, sisi ni waja hatueleweki. Sijui mshawahi kusikia kuna wakati mwanzo mwanzo wa mapinduzi, ni tukio zuri sana ambalo limetokea mara kadhaa. Kuna baadhi ya viongozi wa juu walipokuwa wakimkaribisha wanamsifu kwa sifa chungu mzima, imamu wetu, kiongozi wetu, wasita wetu, wanamsifu. Akiinuka moja kwa moja anakemea hapo hapo, na kukemea kwake kuna maneno yake mazuri, anasema fulani alikuwa akimkhutubu rais wa Majlis Khubara al-Qiyada, akimwambia fulani, mimi nimekukataza si kwa mara ya kwanza, nyoyo zetu zenyewe ni hizi zimeshika kutu, leo unazidi kutuongezea mzigo, au unataka kututoa katika hii njia. Angalia, hii ndio ile hofu mtu anapofikia daraja kama hii, hakubali kusifiwa sifiwa. Lengo lake sio kuwekwa juu kwa sababu watu wamtukuze wamheshimu, lala. Amebeba kwa sababu kwa kuwa ni majukumu mbele ya Mola wake, anaona mimi ni lazima niyatekeleze. Kwa hiyo angalia hii ile hofu, alkhawfu waraja. Nyoyo zetu ni hizi zinahitaji kupigwa misasa time zote, kisha wewe unatuongezea mizigo mingine. Je, nani atakuja kututua mizigo kama hii? Hii safari ni mrefu. Imamu Ali salamullahi alayhi anasema ni bahari yenye kina. Kila mmoja ajiandalie, kila mmoja abebe kile ambacho kweli ataweza kukibeba kufika kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunaibeba mizigo tusiyoiweza? Ni lazima tuwe makini. Hatujui kama kweli tutaimaliza hii Ramadhani, na ikiwa kweli tumeafikiwa, Mwenyezi Mungu ametupa uwezo tukaweza kuimaliza hii funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujiulize kwa kuwa kweli sisi tumeifunga au tumekaa na njaa tu kama walivyokaa wengine? Kweli sisi tulikuwa tunastahiki kuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au sisi ni katika wale watu ambao wamefukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu? Ni masala muhimu sana tujiulize na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ikiwa kweli ametuwafikia tumeweza kuifunga Ramadhani hii, basi pia atupe na uwezo inshallah tuweze kuzifunga Ramadhani zinazokuja kwa uzuri zaidi, kwa uwezo zaidi. Kwa hiyo hizi ndizo daraja tatu ambazo ni daraja Kila mmoja wetu ni lazima akae ajiulize, man lam yuhasib nafsahu, kila mmoja ajihisabu nafsi yake, ajiulize nafsi yake, kwa kuwa mimi niko katika daraja gani katika hizi daraja za saum. Akikuta yuko katika daraja ya kwanza, basi ajitahidi katika hizi siku zilizobakia kiuchache angalau afike katika daraja ya pili, ikiwa atakuwa hatoweza kufika katika daraja ya tatu. A'udhu billahi minash shaitani rajim.